Bwana, wewe kama ni mmoja wale watu ambao unapenda kumchukulia poa sana bwana mdogo Clement Mzize na kumuona kama hana maajabu yoyote, please naomba ufute hicho unachokiwaza kichwani mwako na nikujuze tu ya kuwa huyu ni mmoja wa wachezaji ambaye kwa sasa hivi anatolewa macho sana na vilabu vingi hapa barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika, na maanisha kuwa amegeuka kuwa lulu. Na kama umekuwa ni mmoja wa wafuatiliaji wa Wolves Sports Media, kuna siku niliweza kukujuza kuhusiana na Clement Mzize kuhitajika na klabu ya Watford ya kule nchini Uingereza. Na nilikujuza kuwa ofa hiyo ambayo Watford waliweza kuitoa ilipeleka kwa wakala wa mchezaji huyo Jasmine Razak, naye alitakiwa kukutana na viongozi wa Young Africans kuangalia mwafaka unakuwaje. Sasa kuna exclusive nyingine hapa kuhusiana na mchezaji huyo aliyegeuka lulu katika soko la vilabu. Bwana, nyota huyu kinda wa kikosi cha Young Africans bwana Clement Mzize amegeuka lulu, kwani vilabu vya hapa Tanzania na nje ya bara la Afrika vimetajwa kuweza kuanza mazungumzo na uongozi wa kikosi hicho wakihitaji huduma yake. Tetesi zinaeleza kuwa klabu ya Azam FC imepeleka ofa ya shilingi milioni 400 kama ada ya usajili kwa Mzize, wakitaka kumng'oa Jangwani na kumpeleka katika matajiri hao wa Chamazi. Taarifa zinaeleza kuwa Young Africans nao wameshafumbua macho na kuweka kitita chao mezani ili maamuzi yabakie kwa kinda huyo kusalia Jangwani au kuyafuata maziwa na asali kule Kanani Chamazi. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo zipo ofa mbili ambazo tayari Mzize kashazipokea. Moja ni kutoka katika kikosi cha Azam FC, nyingine kutoka katika kikosi cha Watford na nyingine ni hawa hao waajiri wake Young Africans. Aamue sasa ni yeye ataamua kwenda upande gani, Azam, Watford au kuendelea kusalia katika mitaa hiyo ya Jangwani. Sasa taarifa zingine zinaeleza kuwa huenda Young Africans wakakubali dili hili la kumuuza Clement Mzize kwa kile kinachoelezwa kuwa nao pia walishapeleka ofa ya kumhitaji mshambuliaji mtoro katika kikosi hicho cha Azam FC, na mzungumzia Prince Dube. Kwa hiyo pengine tunaweza tukashuhudia Prince Dube akicheza katika kikosi cha Young Africans ikiwa ni sehemu ya mabadilishano ya Clement Mzize ambaye ataenda katika kikosi cha Azam FC. Bwana, hizo ni tetesi tu kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa miezi kadhaa inayokuja. Ngoja tuone nini ambacho kitatokea. Clement Mzize ni yeye ataamua kusalia Jangwani au kwenda katika vilabu hivyo ambavyo vinamhitaji, au Young Africans na wao wataamua kumuuza ili kuweza kuipata saini ya Prince Dube. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi nikwambie tu ya kwa chochote ambacho tutaweza kukipata tutakusogezea mida hii hapa. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.